Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa majina naitwa Revocatus Thomas Wambali.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Nimesumbuliwa na ugonjwa wa kuvimba mwili na kutoka magamba kama samaki takriban ya miaka 3.
Miaka 3 mwili unakuwa unavimba.
Mwili unavimba, kichwa kinavimba, mwili yote napasuka pasuka na chanika chanika kama samaki aliyokauka aliyechelewesha kupalanguliwa magamba.
Ngoja.
Hakika nimezunguka vya kutosha, nikafika kipindi nikakata tamaa.
Ngoja. Ndio wewe hapo ulinyanyuliwa na kwani ibada moja hapa nyuma.
Ndiyo mimi nimekuja wiki Jumapili, leo siku Jumapili ya pili tangu nimekuja hapa.
Ulisema kwamba ngozi inaoza.
Ndio mimi ngozi ilikuwa inaoza, ambayo baba aliniambia kwamba nina kansa ya kuoza mwili na ninaoza taratibu ndani kwa ndani, alafu ili gonjwa nimelogwa.
Na ni kweli kwamba ulikuwa mwili miaka mingapi umesema hilo tatizo?
Takriban ya miaka 3 mtumishi.
Umezunguka hospitali zote.
Nimezunguka Temeke, Amana, Mloganzila, Muhimbili, naambiwa hakuna ugonjwa.
Lakini mwili tu unaumuka afu unapasuka.
Mwili unaumuka, unavimba, unakuwa mkubwa, unatoka magamba. Kwa kila siku nilikuwa nikichubua mwili wangu, watoto wangu walikuwa na kazi ya kukwangua mwili wangu na kisu, natoa lita 1 ya magamba katika mwili wangu.
Hebu fikiria taratibu. Yaani ndani ya siku moja,
Ndani ya siku moja kwa kila siku, yani mimi ilifika kipindi nikawa na kuangua mwili wangu kwa sababu najisikia kuwashwa na kuangua na kisu, natoa lita 1 na zaidi ya lita 1 magamba.
Watoto wanakuangua na kisu.
Watoto wanakuangua, watoto wangu wawili wadogo ambao nilikuwa naumia sana katika maisha yangu kwa sababu bado wadogo hawajiwezi, na mimi ndio baba muhimili wa nyumba, ndio nguzo imara. Lakini kuna mpendwa mmoja alikuja kwenye ngome ya Yesu.
Ndio.
Kwa baba mtumishi wa Mungu kwa Musa, alinishika mkono. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, nafanya biashara zangu ndogo ndogo, ni dereva boda boda.
Sawa.
Ilikuwa usiku wa saa 7 usiku. Nimerudi, nimezunguka baada ya kuzunguka mikoa yote, nikaenda kukaa sawa kwa waganga, lakini waganga wanatuliza ugonjwa.
Kote kukashindikana.
Wameshindikana.
Ukaamua sasa kuchukua hatua, mtu akakushuhudia habari za ngomeni.
Nikaambiwa na huyo mtumishi wa Mungu aliyokuja kuhuduria misa kwa baba hapa.
Ibada.
Akaniambia mimi nimeoteshwa, tatizo lako ni kuishia ngomeni.
Nani aliyeota?
Mr. Regani, mchaga mmoja tupone Gongo la Mboto pale.
Kwamba amekuja madhabahuni anasali hapa ngomeni.
Akasema ya tatizo lako nimeota litaenda kuishia ngomeni kwa baba.
Tatizo lako ni lazima liishie ngomeni. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Jumapili sasa ukaja.
Jumapili ya juzi nikaja. Nikapewa mawasiliano moja kwa moja ya kuhani Nebat.
Ndio.
Fanya mawasiliano moja kwa moja.
Ukafika sasa.
Nilipiga simu moja tu na ikapokelewa simu moja.
Na mpaka na maelekezo yakafuata ukafika sasa.
Na mpaka maelekezo nikafuata kwa kuhani Nebat, akaniambia ingie ibadani mwanangu.
Ukaingia.
Nikaingia ibadani.
Katikati ya ibada kuana na kunyanyua.
Hakuniambia kama utarudiwa na baba, ila aliniambia ingie ibadani tutaonana mwisho wa ibada.
Ndio.
Nimeingia katika ibada, baba mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Kaniona, kanichomoa pale.
Ngoja, kwamba ulikutana na msaidizi wa kuhani, akakwambia tu ingie ibadani kaa.
Ingie kwa tatizo lako hili nilimwelezea kwa kirefu kidogo. Nikamwonyesha na baadhi ya picha zangu.
Ukakaa sasa ibadani.
Akanambia nenda kasali mwanangu, tutaonana baada ya ibada hii.
Ndio.
Nikasema asante. Kwa maajabu nilishuhudia wagonjwa aina mbalimbali wanachomolewa na wana vidonda kubwa. Nikawa nasikitika pale natoa machozi. Baba aligeuka ghafla, alikuwa anatazama sana upande huu. Lakini aligeuka ghafla, alifanya hivi. Akasema njoo wewe.
Unapokuwa ndani ya ibada, ukishamwelekezea Yesu moyo wako, anakuona moja kwa moja.
Yes. Yes.
Piga tena amina kubwa. Kwamba ulikuwa unaona wengine tu wananyanyuliwa.
Nilikuwa nikiona wengine akinyanyuliwa. Kuna mama mmoja alinyanyuliwa hapa na kansa ya mguu mpaka mfupa ulikuwa umekaa nje, akamwagiwa mafuta kwa hapo.
Ukawa unajiuliza mimi saa ngapi?
Nikawa nasikitika sana na sijielewa hatima yake mimi itakuwaje. Nikisubiri mwisho wa ibada niongee na kuhani Nebati.
Ndio.
Lakini pale pale niliinuliwa ghafla, sikutegemea. Nikifika mbele ya madhabahu hii na kanyaga hapa.
Ndio.
Nasema asante Mungu, asante ya kutuletea mtumishi wa Mungu.
Baada ya maombi sasa ya kuhani
uliomshushia karama na kututetea sisi wagonjwa, sisi wanyonge. Nilishainua mikono Baba. Baba nichukue muda wote, lakini kwa neema zake Mungu Baba nasema asante, asante.
Kwa hiyo sasa ukawa umeitwa hapa mbele.
Nikawa nimeitwa hapa mbele, akaniambia mwanangu una ugonjwa wa kansa ya kupooza mwili.
Akakukuona akakuombea.
Mwili unaharibika.
Ndio.
Unaoza.
Mwili unaoza.
Unaoza mwili mzima.
Ndiyo baba.
Unataka Yesu akufanyie nini?
Nataka Yesu aniponye.
Na akisha kuponya waliokuloga wafanywe nini?
Ikiwezekana warudishiwe wao baba. Nimehangaika muda mrefu sana. Mwili mzima ulikuwa utamaniki, kucha zilianza kuoza
Na kucha nazo zilikuwa zinaoza.
Nilikuwa sina jinsi, kucha zimeanza kuoza na sehemu pachupachu humu zimeanza kukatikatika. Lakini baba baada ya kunimwagia mafuta usoni, kwenye macho na mdomoni, nilihisi mwili umekaa baridi na miwasho yote ya mbalimbali sehemu za jointi yalikata, nikaondoka na amani.
Kukumiminia mafuta Hey!
Nimetumia mafuta, nimetumia maji ya kuoga.
Ndio. Hey!
Jumapili mpaka Jumapili ya leo, walioniona Jumapili ile wanashangaa Jumapili ya leo nipo kwa hali kama hii.
Hey! Hey! Ai, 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 ai. Wewe nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka kwenye kiti. Piga, piga, piga. Ongeza tena vile vigelegele. Hebu tikisika, tikisika palipo. Kwa nini vigelegele vyako havipo tena?
Yesu anajibu, anajibu.
Umepona mzee.
Baba, nilikuwa nimeshaisha mimi. Nilikuwa sina pa kushika. Nilikuwa sina pa kwenda.
Ndio.
Leo hii eti uniambie eti usije ibadani Ngomeni. Mimi ni Mwarasi Mromani. Na nafanya huduma uimbaji huko kanisani kwangu.
Sawa.
Leo hii yote anaoniona aamini ngome ya Mheshimiwa Kuhani Musa inaweza. Na hapa nasali mpaka nakufa kwangu.
Hey!
Nasali hapa.
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti chako. Piga, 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 piga. Ongeza tena amina ya kutosha.
Yesu ndiye mwamba wa
Ngoja, wangapi walimwona mzee Jumapili? Hivi kweli leo hapo ulipo unaweza ukajua kwamba ndio yeye? Unangoja nini kwenye kiti chako? Nusu yeuke juu. Mrudishie Yesu utukufu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Na kucha nazo zimekaa sawa.
Kucha zimekaa sawa. Ndani ya wiki hii hapa nimekuwa na amani, mwili umefunguka kama unavyofunguka kama kawaida. Niko vizuri na nina amani. Na ndio maana leo nimeomba kwa uchungu sana hapa. Mwili umeruhusu.
Ndio.
Lakini Jumapili nimekuja, mwili ulikuwa bado umefunga.
Mwili ulikuwa huwezi kabisa.
Nasema asante Yesu.
Umebaki makovu tu yanapona.
Asante Baba mwenye mamlaka. Mungu akubariki, akujazie palipopungua. Mungu akubariki sana.
Ongeza na wewe vigelegele vile vya kutosha. Hapana, hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Yesu mtenda miujiza anapatikana ngome ya Yesu. Hapana, nyanyuka wewe, nyanyuka kwenye kiti chako. Haya, piga, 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 piga yale makofi yenye ujazo. Ongeza tena amina kubwa. Ruka juu, sema hey! Ngomeni inawezekana, haiwezekani? Sema lolote liloshindikana kwa mikono ya wanadamu, Ruka juu, sema ngomeni inawezekana.
Lolote liloshindikana kwa mkono wa wanadamu, ngomeni inawezekana.
Ai!
Hey!
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Elfas Thomas.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa kila ninachokula natapika, yani chochote iwe ni chai.